Kama sote tunavyofahamu kwamba mashindano haya yanatarajiwa kuanza tarehe 5 Novemba mwaka huu 2023, yani kesho siku ya Jumapili, ambapo timu yetu itacheza mchezo wa pili kwa majira ya kule Ivory Coast itakuwa ni saa 2, lakini kwa majira ya kwetu huku Tanzania itakuwa ni saa 5 za usiku, mara baada ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi kati ya wenyeji Atletico FC Abidjan pamoja na ile timu ya kutoka Morocco. Mchezo wetu wa pili utakuwa ni kati ya JKT Queens pamoja na Sundown Mamelodi. Sasa kuelekea mchezo huo na kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa uongozi pamoja na benchi la ufundi waliokuwa na timu ya JKT Queens, wanasema timu iko tayari, timu ina hali ya juu na waliweza kusafiri kwa sababu ikumbukwe kwamba timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars inaundwa na wachezaji wengi kutoka JKT Queens. Kwa hiyo walikuwa kwenye jukumu la kitaifa kule nchini Botswana, ambapo waliweza kuitoa timu ya taifa ya wanawake ya Botswana katika kinyang'anyiro cha kwenda kushiriki michezo ya Olympic. Kwa hiyo walipotoka kule wakaenda kuungana na wachezaji wengine watano ambao wao walisafiri tarehe 1 kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Ivory Coast. Kwa hiyo kikosi cha wachezaji 21 kilikuwa kiko tayari na jana waliweza kufanya mazoezi katika uwanja ambao watautumia katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo wachezaji wote wako sawasawa, wako timamu na benchi la ufundi kwa kweli liliweza kupata muda mwingi kuweza kufuatilia michezo ya Mamelodi Sundowns. Wote tunafahamu kwamba michezo hii au michuano hii ni mara ya tatu sasa inakwenda. Mara ya kwanza ambapo ilichezwa na timu ya Mamelodi Sundowns ndio walikuwa mabingwa, na kwa mara ya pili Mamelodi Sundowns hao waliweza kufika hatua ya fainali na kutolewa na ile timu ya Asfa ya Morocco na kuweza kuishia wakiwa washindi wa pili. Kwa hiyo wao ni wazoefu katika mashindano haya. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba JKT Queens wanakwenda kukutana na timu ngumu, lakini kwa kuwa ni mabingwa wa CECAFA na wanawakilisha ukanda wa CECAFA, basi kule tunakutana na mabingwa watupu. Kwa hiyo JKT Queens wamejipanga kuhakikisha kwamba wanashindana na hawashiriki. Uwepo wa wachezaji 16 katika timu ya Twiga Stars unakwenda kuchangia timu yetu kwenda kufanya vizuri kwa sababu zifuatazo. Kwanza, wachezaji hawa wameweza kukaa pamoja, lakini pia wameweza kushiriki na wale wachezaji wengine ambao ni Watanzania lakini wanacheza sehemu mbalimbali. Tunaona kuna mchezaji Aisha Masaka ni mchezaji mahiri kabisa, lakini kuna mchezaji Opa Clement, wako akina Singano, wako akina Enekia pamoja na kina Diana Lucas. Hawa wachezaji wanacheza nje, kwa hiyo waliweza kukaa pamoja na wameweza kutrain pamoja, na kiukweli kabisa kwa ushahidi ambao uko dhahiri ni kwamba timu yetu hii ya wanawake ya Twiga Stars iliweza kuitoa timu ya Ivory Coast katika mashindano ya kuwania kuingia AFCON. Waliweza kufungwa magoli mawili kule Ivory Coast, lakini waliporudi hapa nchini waliweza kuifunga ile timu magoli mawili na kwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty na kuweza kuitoa timu ile, na sasa wanajiandaa kucheza na timu ya taifa ya Togo ambapo wakiitoa watakwenda kushiriki mashindano ya AFCON. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wachezaji wale wale wa JKT Queens ambao waliweza kushiriki katika kuitoa timu hiyo ya Ivory Coast, na hao hao wameweza kushiriki katika kuitoa timu ya taifa ya Botswana, ambayo timu ya taifa ya Botswana pia ina wachezaji watatu ambao wanachezea timu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa viwango ni wanalingana na hao wachezaji wengine, na niseme wako vizuri zaidi, na ndio maana wanaweza kuzitoa hizo timu nyingine. Kwa hiyo kwa uzoefu huo tunaamini kabisa kwamba JKT Queens wanakwenda kushindana na kwenda kulipigania kombe. Na kweli utaona mara kwanza kabisa wakati mashindano haya ya klabu bingwa kwa vilabu vya Afrika yalipofanyika ilikwenda Vihiga Queens, lakini katika kumtafuta bingwa wa CECAFA mashindano haya yalifanyikia nchini Kenya. Na mwenyeji ambaye alikuwa ni Vihiga kutoka Kenya ndio waliweza kufuzu na kwenda. Na mwaka jana mashindano haya yalifanyika nchini Tanzania ambapo mwenyeji alikuwa ni Simba ambaye ndio alikuwa bingwa wa ligi ya wanawake Tanzania bara na walikwenda. Kwa hiyo mashindano ya safari hii yalifanyikia nchini Uganda Na kwa mitazamo ya watu walikuwa wanategemea kwamba timu ya Kampala Queens ya Uganda ndio ingeweza kuchukua ubingwa wa CECAFA na kwenda kuwakilisha. Hiyo ni mawazo tu ya watu, lakini JKT Queens ilikuwa imejiandaa vyema na mkakati wetu ilikuwa ni kuanza sasa kwenda kupeperusha vyema bendera ya taifa yetu, na ukizingatia kwamba ndio timu pekee ambayo inaundwa na wachezaji wazalendo kwa maana ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo mikakati ilianzia kwenye ligi ya kwetu ya ndani ya bara, na timu kwa kweli ilijipanga vizuri, ilichukua ubingwa, na ilipokwenda CECAFA katika ardhi ya ugenini kwa maana ya Uganda, iliweza kuonyesha umahiri wake kwa maana kwamba timu ilikuwa imejipanga vizuri na hatimaye kuweza kuchukua ubingwa. Na ikumbuke kwamba wakati wanachukua ubingwa ule ndio timu pekee ambayo ilishinda kwa 100%. Kwa maana kwenye group stage ilishinda michezo yake yote mitatu na ikaenda kwenye hatua nusu finali ikashinda na ikaenda kwenye hatua ya finali. Kwa hiyo ni timu ambayo haikuweza kupata matokeo ya suluhu ama kufungwa mpaka kufikia ngazi ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hiyo tu inatoa taswira ya kwamba sasa tumejipanga na tunaendelea kuimarisha kikosi chetu kwa maana ya kuendelea kugundua vipaji vya vijana wetu, watoto wetu wa Tanzania, kuweza kuwaweka pamoja, kuimarisha benchi la ufundi, lakini pia kuweka mazingira mazuri ambayo yatawafanya wachezaji wetu waendelee kuwa katika mazingira hayo. Na sasa wanakwenda kule kushindana, kesho wanaanza. Kwa hiyo mpaka tarehe 19 ambapo itapigwa fainali, tutaona kwamba timu yetu imeweza kufika katika ngazi gani. Lakini mwisho wa mashindano hayo ya Klabu Bingwa Afrika ndio mwanzo wa maandalizi ya kuja kuchukua ubingwa tena wa bara, kurudi kuchukua ubingwa wa CECAFA popote ambapo mashindano haya yataandaliwa. Kwa hiyo itakuwa ni mwendelezo kama kwa wenzetu Mamelodi Sundowns, na ikumbukwe kwamba timu ya Mamelodi Sundowns inaundwa na wachezaji ambao wanachezea ndani ya Afrika Kusini, na tumeambiwa hapa kwamba wachezaji 10 ndio wako katika timu ya taifa ya Afrika Kusini, lakini pia wana wachezaji wengine ambao wamewachukua kutoka kwenye nchi nyingine ambao wana vipaji ndio wanaunda ile Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo na ni timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu, ndio maana wameweza kushiriki fainali zote hizi. Na mara ya kwanza waliweza kuwa mabingwa, mara ya pili waliweza kufika hatua ya fainali. Sijui safari hii watafikia hatua gani, lakini unaona ni kwamba walikuwa wamejipanga. Sasa ufalme wa Mamelodi Sundowns unaenda kuisha, sasa unakwenda ufalme wa JKT Queens ndio wameanza kwenda. Kwa hiyo tutashiriki mashindano mengine ya CECAFA na tutaendelea kushiriki katika mashindano mengine ya Klabu Bingwa Afrika. Huo ndio mpango na mtazamo wa Jeshi la Kujenga Taifa na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ujumla wake. Kwa kweli hali ya kambi ni nzuri, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna wachezaji kidogo wana maumivu kama mchezaji wetu Anastasia Katunzi pamoja na Amina Bilali, lakini kwa taarifa ya daktari ni kwamba wachezaji hawa wanaendelea vyema na hata katika mazoezi ya jana waliweza kushiriki. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kuelekea mchezo wa kesho na michezo ijayo watakuwa tayari kwa ajili ya kucheza. Lakini pia vile vile kwa upande wa kambi kwa kweli iko vizuri, mapokezi yamekuwa mazuri kabisa, na hata katika eneo ambalo wamefikia timu ni nzuri. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ambayo tumeripotiwa mpaka sasa. Kwa hiyo timu inaendelea kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kukabiliana na Mamelodi Sundowns siku ya kesho ya tarehe 5. Ya, sisi motisha zipo, lakini sisi huwa hatuzitangazi, na ndio maana unaona timu yetu imeendelea kufanya vyema kuanzia kwenye ngazi ya ligi ya bara, lakini pia vile vile kwenye ngazi ya CECAFA. Uongozi wetu wa juu kwa kweli kuanzia ngazi ya wizara kwa maana ya mheshimiwa waziri wetu, lakini pia vile vile kwa maana ya mkuu wa majeshi, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wamekuwa kwa kweli wakiwapa motisha vijana hawa, na ndio maana umeona wamekuwa na ari kubwa. Lakini tu niseme kikubwa zaidi ni kuandaa vijana wenyewe kuhakikisha kwamba wanakuwa wako vizuri kiuchumi, wanakuwa wako vizuri kisaikolojia, na ndio maana timu yetu sisi iko vyema, wanaweza kupambana na wanaweza kufika katika hatua hizo. Tunafahamu kwamba mashindano haya bingwa kuna fedha fulani inatolewa. Sasa sisi kwa utaratibu wetu kuna percentage ambayo pia huwa inatolewa kwa ajili ya wachezaji wetu. Kwa hiyo sasa ni kazi kwao kupambana kuhakikisha kwamba wanapambania, wanakuwa mabingwa. Basi sehemu ya kitakachopatikana ni sehemu ya mafanikio yao, lazima kirudi kwa wachezaji moja kwa moja.